ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, khalaqa Allahu aljannata, ameumba Mwenyezi Mungu pepo, liibadihi almutiina as-sabirina, ni kwa ajili ya waja wake wenye kumtii yeye na waja wake ambao wenye sifa ya subra. Wa khalaqa an-nara, na akauumba moto Allah jalla fi ula, liman aba, kwa yule ambaye atamkataa Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'rada anhu, na akaamua kujiweka mbali na Allah jalla fi ula, wa kafara ni'mahu, na akaamua kuipinga na kuikufuru neema ya Allah. Wakad bayyana lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika ametubainishia sisi Mtume rehma na amani zimshukie yeye, sifati kathirin, sifa nyingi mbalimbali, mimman yadkhuluhuma, kwa wale ambao wataingia peponi na kwa wale ambao wataingia motoni. Allah ndani ya Qur'ani ashayabainisha na kuyaweka wazi. Wakad arshadana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika vile vile ametupa muongozo Mtume sallallahu alayhi wasallam ila tahalli bil adabi wal akhlaqi, katika kujipamba na tabia njema na adabu ambayo iliyokuwa nzuri, allati tazidu al-ulfata wal mawaddata baina zawjaini, tabia njema ambazo zinatupelekea kufungamana na mapenzi ya sawa baina ya wanandoa. Mtume sallallahu alayhi wasallama hayo tayari ashayatolea muongozo. Wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yusi rijala, akiwahusia wanaume, bimuasharati ahlihi bilma'rufi, kuishi kwa wema na wake zao. Mimma amara bihi lislam, kutokamana na yale ambayo yameamrishwa ndani yake na Uislamu. Walamma kana fi khalqi nisai iwajan, na pindi ilipokuwa katika uumbwaji wa mwanamke kumepinda, biasli khilqatihinna, hii ni asli kwa kuumbwa kwao na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam ala dhalika, aliweza kulibainisha na kulipambanua hilo Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Faqala, akasema, istausu bin nisai khaira, maana ya maneno haya tawasau fima bainakum bilihsani ilayhinna, usianeni baina yenu nyinyi wanaume kuwafanyia wanawake wema. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia sisi wanaume tuwe tuna tabia ya kuhusiana, kupeana mawaidha, kupeana nasaha ya kuweza kuwafanyia wale wake zetu wema, kuwafanyia mambo mazuri. Fa innal mar'ata, hakika ya mwanamke, khuliqat min dhilai, ameumbwa kwa kupitia ubavu. Na ikiwa ameumbwa kwa kupitia ubavu, maana yake nini? Anna fi khalqihinna, hakika katika kuumbwa kwao, iwajan, kumepinda, min asli alkhilqa, hii ni asli ya maumbile yao wanawake, wala usiwalaumu. Wa inna a'waja shay'in fi dhilai a'lahu, na hakika ya ubavu uliopinda zaidi ni ule ambao uko juu zaidi ya hapa. Kila mmoja anaposhika mbavu zake, ubavu wa juu umepinda zaidi kuliko mbavu nyingine, na ndio ubavu ambao kaumbiwa nao mwanamke. Qila, imetafsiriwa sehemu kama hii ya Mtume aliyoizungumza, Yuhtamalu an yakuna dhalika, inachukuliwa na kubebwa jambo hilo, mathalan ni mfano, li'ala almar'a, kwa yule mwanamke ambaye yuko juu, lianna a'laha ra'suha, kwa sababu kile ambacho kiko juu ya mwanamke ni kichwa chake. Wa fihi lisanuha, na kwenye kichwa chake kuna ulimi wake mwanamke huyo. Wa huwa alladhi yanshau minhu al-i'wijaju, na huo ulimi ndio ambao wenye kuleta kupindapinda kwa mwanamme kama huyo. Si kama tuelewana Kiswahili eh? Huu ni mfano umetolewa katika kutafsiriwa hadithi hii ya kwamba mwanamke ameumbwa kwa kupitia ubavu uliopinda ambao ni wa juu kabisa, na juu ya mwanamke huyo kuna kichwa chake, na hicho kichwa ndio kuna kiungo kinaitwa ulimi, na ulimi ndio sababu na chanzo kuleta matatizo ndani ya nyumba kwa mwanamke na mumewe. Ikiwa hakusalimika Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, mimi na wewe tutasalimika kwa wake zetu? Waswahili wanasema kuwa na kitanda kizuri haimaanishi ndio kupata usingizi mzuri na mtamu. Haina maana ya kwamba kuwa na mwanamke mzuri ndiyo kupata maelewano na amani kwenye ndoa yako. Haliwezekani hata siku moja. Anas bin Malik radhiyallahu anhu, nakumbuka ikiwa anaelezea visa viwili vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, ilikuwa ni siku ya Hafsa ambaye ni mtoto wa Umaru ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kwenye zamu ya siku ya Hafsa. Akifika nyumbani, Hafsa ikawa amekwenda kumsalimia baba yake na mama yake. Mtume alipoona nyumbani kwa Hafsa hakuna mtu, akaagizia, akatoa salamu, niitieni Maria al-Qibtiyya kwenye nyumba ya Hafsa. Maria al-Qibtiyya ni yule ambaye alikuwa ni kijakazi, alikuwa ni mtumwa huyu. Akaja nyumbani kwa Hafsa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkaribisha Hafsa, akamkaribisha Maria al-Qibtiyya afwan. Yule ni mke wake na ile nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya naye tendo la ndoa katika nyumba ya Hafsa. Hafsa alipofika kwa baba kule hakumkuta nyumbani, akafanya haraka kurudi kwenye nyumba yake akijua mume wangu ambaye ni mtume leo ni siku yake. Akawahi kurudi nyumbani. Akifika nyumbani anamkuta mtume yuko kwenye shughuli. Watu wazima mnielewe, msimwage mtama kwenye njiwa wengi, tuelewana vizuri eh? Hafsa akirudi kwenye nyumba ya kwake anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ulimwengu mwingine. Anamwambia, ya Rasulullah, wafanya nini katika siku yangu leo? Walifanya jambo hili tena kwenye nyumba yangu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kubughudhiwa na Hafsa. Hafsa alikuwa rafiki yake sana ni Aisha radhiallahu anha. Wakaanza kumbughudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mume wao, umefanya nini? Kwa nini kwenye siku ya Hafsa umemleta Maria al-Qibtiyya, umefanya naye tendo la ndoa kwenye nyumba yake siku ya Hafsa? Ikawa wanamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mpaka ikafikia mahala kutoa kauli, basi kuanzia leo mimi na Maria al-Qibtiyya hatuko pamoja, yani maana yake si mke wangu tena. Mtume amesalimika hapo? Hajasalimika hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Suratu Tahrim, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, Kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia wewe Mwenyezi Mungu? Maria al-Qibtiyya si mke wako, mbona unakwenda kulifanya jambo hili? Lengo ni nini? Watafuta kuridhiwa tu na wake zako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudia mke wake ambaye ni nani? Maria al-Qibtiyya. Hakusalimika hapa sehemu ya kwanza. Riwaya nyingine Anas anaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kukaa sana kwa nyumba ya Zainabu bintu Jahsh. Alikuwa anapenda kukaa sana kule, na huwa alikuwa anapenda kunywa asali. Sasa wakati mmoja Hafsa huyo huyo na Aisha huyo huyo radhiallahu anhuma, likawa lile jambo linawakera, wakapanga mambo mengine. Mambo gani Hafsa? Mtume akija kwako mwambie anuka mdomo, na mimi akija kwangu nitamwambia anuka mdomo. Ikawa maskini ya Mungu, Mtume akienda kwa Hafsa, hapana, wanuka mdomo ya Rasulullah. Vipi mimi nimekunywa asali tu kwa Zainab, leo mnaniambia nanuka mdomo, basi kuanzia leo mimi na asali basi. Akaiharamisha haramu kiupande nani, akaiharamisha halali ambayo ni asali upande wake. Mwenyezi Mungu akateremsha, ya ayuhan nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Alo, tuelewana Kiswahili lakini. Sasa ikiwa mtume hajasalimika kwa wake zake, mimi na wewe ambao hata wahi hauteremki kwenye majumba yetu, twasalimikaje na hawa magumegume alomshinda mtume? Twarudi kwenye msingi wa ndoa, tuelewana vizuri. Maana yake ikiwa mtume aliyapitia haya kusalimika, mimi na wewe hatuwezi kusalimika. Lazima tuwe tutaishi vyema na wake zetu, tukijua hata kama wamepinda, tukijua hata kama hawako sawa, lakini tujaribu kuwa nao, tuishi nao kwa mema. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Labda ukikitaka ikikisa ama hivi visa, nenda kwenye Fathul Bari Libni Hajar al-Asqalani mujalladi wa 9 au kitabu nambari 9 ukurasa 288. Hayo maneno utakwenda kuyapata. Ni hadithi ambayo ni sahihi, haina matatizo kabisa. Turudi kwenye hadithi yetu sasa. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukiamua sasa kwenda kumnyoosha mwanamke utamvunja. Maana yake idha aradta an tuqima dhilaa, unapotaka kuusimamisha huu ubavu uliopinda huu, watajalahu mustaqima, ili ufanye huo umenyooka vizuri, fa innahu yankasiru, huo ubavu lazima tu utavunjika. Wakadhalika almar'atu, na vile vile mwanamke, in aradta minha alistiqamata tamma, unapotaka kumsimamisha awe na msimamo wa kisawasawa uliokamilika, fil khuluqi, katika tabia alizokuwa nazo, adda al-amru, itapelekea jambo hilo ila talaqiha, katika kumpa talaka. Umenielewa vizuri Sheikh? Hiyo ndio hali halisi. Ukiamua kuunyoosha huu ubavu uliopinda hapa, ambao ndio kaumbiwa nao mwanamke, lazima ubavu huu utavunjika. Maana yake mwanamke utakapoamua kumnyoosha aishi maisha unayoyataka wewe, maana yake utamvunja, na kumvunja kwake ni kumpa talaka. Leo hapa ndani tupo wanaume tumeacha wake karibu watatu, na wala usije ukatoka hapa akasema kwani yule ustadhi alipata habari zangu nimeacha wake watatu. Sijui habari zako. Lakini leo kuna wanaume tumeacha wake watatu, wawili, wengine mpaka wanne, ambapo imefikia mahala yule mwanamume anaonekana hana maana. Mpaka leo baba akifatwa binti yake anatakiwa aolewe na yule mwana. Wewe shekhe, una wanawake wanne umewaacha, huyu wa kwangu ataingia kwenye hesabu ya tano. Wewe mwanamume onekana si mzuri. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tuko mbali na msingi wa ndoa alotuwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in taraktahu, narudia kipande cha hadithi ambacho nilikizungumza mwanzo.
Na ukimuacha au ukiuacha ule ubavu ambao uliopinda wa mwanamke, lam yazal a'waj, hautoacha kuwa umepinda. Wanaelewa vizuri Sheikh? Ukisema basi ili tusikosane, ili tusiingie kwenye matatizo, wacha nimuache mwanamke afanye yale anayoyataka mwenyewe. Hapo utakuwa unampoteza kabisa na kumharibu. Ndio ule ubavu ukiuacha umepinda, basi utaendelea kuwa umepinda. Lakini watakiwa uwe kati na kati. Kuna wakati unamuonyesha mimi ndio mwanamume kwenye nyumba, kuna wakati alafu unatulia kidogo. Sio ukae kaa bwege bwege ndani ya nyumba, Sheikh. Watu wakiingia wanaona mke ndo mume, wewe mume ndo mke. Kuna wanaume wanaishi maisha ya aina hii, Sheikh. Mke akikoroma ndani ya nyumba, mwanamume katulia kama maji ya mtungini. Mke wangu hapendi kelele, Sheikh. Sitaki kumwacha. Nikimwacha nitampata wapi, Sheikh? Ama kweli wewe ni mjinga wa mwisho. Kwa sababu yule mwanamke atakuja kuamrishe mambo mabaya kwa kumwogopa kwake kuliko unavyomuogopa Allah, utayafanya. Lengo ni kumridhisha nani? Mke wako. Leo mtu anakuja mwanamke, kama nilivyozungumza awali, anamwambia mumewe, mimi nahitaji nguo za harusi. Mume anamwambia mimi sina kitu na sijui nitatoa wapi. Mwanamke anampa cheti akimwambia kaue, kaibe, lakini mimi nahitaji nguo za harusi. Mwanamume anataataa, anahangaika, Sheikh. Nyumba imekosa amani. Kwa sababu gani? Anamuogopa mke wake. Mke wangu leo amewaka, anahitaji nguo za harusi, nazitoa wapi mimi? Anakwenda kwa marafiki, anazungumza udhaifu wake. Sasa ndugu yangu, nimekuja huko nyumbani kumewaka moto. Vipi? Nguo za harusi, ndugu yangu, nguo za harusi hakuendeki leo, sijui nitalala wapi leo. Hujui utalala wapi wewe? Wallahi hii anikumbusha wakati mmoja nikiwa mwanafunzi Kisauni nasoma, kulikuwa na wazee wanapenda kukaa kwenye baraza za kahawa hizi mpaka saa 6, wazee wamekaa kwenye baraza za kahawa. Sisi ikawa tunashangaa sana, hawa wazee kwani hawana familia? Hawa wazee hawana wake, hawana watoto? Mpaka saa hii barabarani na meza za kahawa saa 5, saa 6. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Usimtuhumu mtu tu. Tukamvuta mzee mmoja pale, mzee, hebu samahani kidogo, salamu alaykum. Alaykum salam. Kidogo shehe, hili jambo unalofanya hata kisheria halifai. Najua kabisa mwanangu kwamba sifanyi vizuri. Sasa wewe unajua kama ufanyi vizuri, kwa nini mpaka sasa uko kwenye kibanda cha kahawa, mke wako nyumbani kule na watoto wanakusubiria? Mwanangu we, kuwa uyaone. Kwa nini wasema hivyo? Mke wangu ni mkali kama pilipili, na nikiingia sina hata shilingi mfukoni, nakuwa mtihani. Sasa naotea saa 6 6 huwa amelala, na nyapanyapa nagonga dirisha la mtoto wangu, ananifungulia, akinifungulia chumba changu chenyewe kwenye kitanda na nyata nyata, basi tutakutana asubuhi. Unaona maisha ya ndoa haya? Unaona balaa hii? Hii ni mifano iliyokuwa hai. Wapenzi katika imani, tuyafanyieni kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatatusaidia katika ndoa zetu. Lakini tukiamua kwenda kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndoa zetu zitakuwa mbaya, si nzuri. Wakati mmoja, namaliza hadithi, wakati mmoja nikiwa kwenye kibanda cha mama ntilie, nafikiri mnawajua mama Lisha hawa, eh? Asubuhi twapata chai kabla ya kuingia klasi. Akaja mzee mmoja pale, na pale ndani palikuwa na mzee mwenzake. Salamu alaykum warahmatullah. Wa alaykum salam sheikh. Wallahi mtihani sana, kumbe wanawake ni wabaya hivi. Yule mwenzake akamuuliza, kwani alikuwa hujui? Haya, umekosewa nini? Wallahi mtihani, mke wangu anajua mi sina kazi, nimesimamishwa kazi muda mrefu sana, ajua wazi mimi nategemea wanangu, wanachonipa ndio kinalisha nyumba. Leo tumeamka Wakati jana namwambia mimi sina hata shilingi mfukoni, ananiambia haya, watoto ndo hawa wanajitayarisha, wataka kwenda shule, maziwa, sukari hakuna, wanataka kwenda kununua maamri yako nje. Lakini mke wangu jana si nilikwambia haya, usiniambie. Ulipokuja kunioa ulikuwa umejikamilisha, leo unaniambia hivyo, niende wapi mimi sasa? Nahitaji maziwa, sukari na maamri yanunuliwe. Wewe wafanyaje hapo? Utayatoa maamri uyatoe? Wapenzi katika imani, maana ya maneno yangu haya ya kwamba mwanamke utakapoamua kumwacha usimrekebishe, atakupanda kichwani, na ukiamua kumnyoosha kabisa mwanamke yule atakwenda kuvunjika, maana yake utampa talaka. Maana ya maneno haya mwisho, fastausu bin nisa, basi husianeni wema mzuri kuwafanyia hawa wanawake. Kwa sababu gani? Annahu la sabila illa sabri, hakuna njia ya kuyakimbia mateso hayo isipokuwa ni njia ya kuwa na subra. Ala hadha al-i'wijaj, juu ya kupindapinda kwa huyu mwanamke. Fayajibu sabru alayhi wal ihsanu ilayhinna, inalazimika kuwa na subra kwenye ndoa na kuwafanyia wema wanawake hao. Wa husnu muasharatihinna maa dhalik, na kuishi nao kwa wema pamoja na kupinda kwao wanawake hao. Sasa leo ndugu yangu katika imani, kama haukupata dawa na tiba ya ndoa yako, basi sidhani kama utakwenda kupata tiba kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata amani na utulivu katika ndoa zetu. Vijana, msikimbie kuoa wala msidanganywe kwa maneno watu wanayosema wanandoa. Sisi ambao tuko kwenye ndoa tunataka kukimbia kwenye ndoa. Nyinyi ambao hamko kwenye ndoa mwataka kuingia kwenye matatizo ya ndoa. Msidanganywe. Ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha. Dunia hii ni starehe, lakini starehe ya dunia upate mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni yule ambaye ana dini yake. Tuelewane Kiswahili, eh? Ni mwanamke ambaye ana dini yake. Mwenye dini ni yule ambaye mwenye kuifanyia kazi elimu aloisoma ya dini, kwa sababu kuna wanawake ambao wameisoma dini lakini hawayafanyii kazi walioyasoma ya dini. Usione sisi mashehe ukaona ya kwamba kwa sababu qala Allahu qala Rasul kwenye ndoa hakuna misukosuko. We tena sisi ndo huwa twaonewa sana. Kwa nini? Kwa sababu tuna imani za malaika. Imani za malaika ni zipi? Mwanamke yule akukumbusha hivi, we baba, sio kule msikitini ambao unawahusia wale watu waishi vyema na wake zao hata kama wamepinda. Leo mbona mimi nimepinda, waniletea mambo ya ajabu? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.